Yes, hii ambayo kuwa unasikiliza ni Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Ni ndugu yako baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye niko nakurushia haya matangazo all the way from DRC. Big up kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko unatusikiliza. Tuko tarehe za 10 mwezi wa 11. Nafikiri jana weekend ya jana Jumapili tukaweza kurusha matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV pamoja na uchambuzi saa 6 na uchambuzi wa saa 9, lakini tulikuja kuona hali ambayo iko inaendelea ya vita huko maeneo ya Fizi. Tulikuwa tuko maeneo ya Fizi ambako kuna taarifa ziko zinazagaa kuhusiana na vita ambayo imefanyika huko maeneo ya Minembwe, Bilalumbili, Mikenge ambako unakutana na magaidi wa M23 kupitia Red Tabara na Twirwaneho, wako wanajinadi kweli kweli. Yeah, wanajinadi, wanajisifu kwamba tumefanya hivi, tumefanya hivi. Hapa kuna point ambayo tutazungumzia. Ni point mbili. Point moja ni hii vita ambayo iko maeneo ya huko Mao Plateau na jinsi Wanyarwanda wako wanajisifu Mao Plateau. Unaona? Yeah, wanajisifu wanasema, oh, tumefanya hivi, tumefanya hivi, wao tuletee silaha, wao ndo sisi ndo tuko tunaonyesha cha moto. Mambo mengi sana. Nafikiri kwa wale ambao wako wanashuhudia haya mambo ndio mtakuja kuona kwamba hawa watu ikulialia yao yote ni bafarsere moya bahali ya juu. No, so karibu sana, tuungane wote kwa pamoja. Jide Kizenga Tembele, Big King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Yamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Kisi Kandeki Asimwe Baguma Samuel from Czech Republic, Jamsao pia Ramake Afrika Kusini, Asokolo Ayeba, wote wakiwa wasikiliza Baraka1 TV, Hasani Ramadhan, Mashaka Ayamba. Ni washukuru wote ambao mko South Africa na pande zote za dunia. So tutaungana na ndugu yetu hapa Mwinyi ili kuweza kuzungumzia haya mambo mawili, na jambo jingine pia ni comportement yenye tutazungumza vis-a-vis na hali yenye wakongomani wako wanaionyesha kunivo ya kimataifa na pia kwenda kumalizika kwa vita. So tutajaribu kugusagusia. Unajua kipindi cha habari na maelezo cha saa 6 na 9 kinakuanga kiko kinakusogeza karibu sana ili uweze kuwa na kile ambacho unastahili kupata. Karibu mwana Mwinyi. Ewa, si huku ni kwema. Weekend vipi?
Weekend ndugu yangu ipo, tunaendelea kuangalia dunia inavyokwenda bwana. Sisi ni
Bwana.
tunaangalia viongozi wanavyoburunga.
Dunia hii bwana ina mwenye nayo. Kila kitu kina mwenye nacho bwana. Una nini kifungua kinywa?
Bwana wewe. Kinywa ndugu yangu, mimi ni hali ya Tanzania. Kila siku kikucha taharuki inazidi kusonga mbele, ila na watu wana huyu Mama Samia ni kiongozi wa Tanzania, ni rais wetu, lakini kuna watu wana jaziba sana kwa ajili ya Tanzania na kuona kama huyu mama ameburunga, na ni kitu kenye ambacho sio kweli. Sio kweli. Marekani kuna vitu vya hovyo sana, vya hovyo, vya hovyo sana. Maandamano yaliyopita au uchaguzi uliofanyika 2000 kama 19 whatever ya kati ya Trump na Biden, kuna watu waliokuja kufanya uchunguzi hapa.
Basi sisi tunafanyaga uchunguzi Marekani.
Sasa ndo hapo utakuta anayekulea ndo anayekufuga.
Wao ndo wanakujaga, ndo wanatumaga watu wao kuja kuchunguza uchaguzi wetu. Wa kwao sisi hatuna haki ya kwenda.
Mimi masuala ya Wakenya kuingilia mchakato wa Tanzania sijaupenda. Waache Watanzania wenyewe Wapambane, sio kuchochea. Yaani inakuwa kama Tanzania iko control na Kenya, ni kitu kenye ambacho ya ndio.
Umesikia jinsi viongozi wa Chadema wamekamatwa kamatwa wengi tu.
Wale mimi nilitoa mawazo. Yaani ipo hivi, ni mnagombea mwanamke, kila mtu anataka kuoa, ni ule atakayekuwa na viegezo vya ule mwanamke anachotaka, basi hakuna haja ya kutumia nguvu. Hivyo yeah, siasa nzuri, watu wanashindwa kujua jina siasa. Siasa nzuri, yani mtoto mdogo anampenda yule anayemupa switi, anayembembeleza, sijui umenielewa. Raia inataka kiongozi mwenye ambaye atawatoa kwenye hatua moja hawapeleke mbele. Lakini cha ajabu tusichokijua ni hiki, hawa viongozi tumewaaminisha au tumewaaminia kwa usomi, eti ni wasomi sana. Kumbe kuna wasomi hapa Marekani wanalindwa na watu wenye kuwa na akili timamu, sijui umenielewa. Anaenda anatumika Walmart, anafanya kazi, lakini akili yake, hali yake, akili yake haina sawa. Cha kuzingatia ni akili kuliko elimu.
Sasa
Elimu
kitendo cha serikali kuwafungafunga wapinzani hicho kinaashiria kwamba wanawaogopa ama nini?
Ni watu wenye ambaye kwa mfano kama Kimangi anatafutwa sana na serikali, ana mkono mrefu. Sasa ikisema serikali atasababu hawezi akajua anasalimiana na nani. Ya Chadema kitendo cha kufungwa sana ni kuchochea maandamano, ni kuchochea maandamano. Wewe nataka nikuulize kitu, walichokuwa wanatetea haki, hii ina maana ukiwa unatetea haki ni kwenda kuunguza nyumba jirani?
Nafikiri hiyo
Wewe unatetea haki, unaenda kuunguza nyumba studio ya Baraka1.
sio solution.
Je, ni kutetea haki?
Hiyo ni kuombeshana bwana.
Haya, unaenda kuvamia kituo cha watu wanaotumia daradara, mabasi ya watu. Sio CCM inaandikwa kwa yale mabasi, hakuandikwi CCM. Kwa nini hawakwenda kwenye vituo vya CCM tu? Hapa ndo tungesema, lakini unaenda kuchukua vitu, kuharibu vitu vya umma vya watu in public, watu wote. Mafuta na wewe Baraka1 utatumia, unaenda kuchoma kituo cha mafuta eh?
Kwa hiyo tuseme kwamba CCM ina haki ya kuwafunga wapinzani.
Ndiyo sababu walichochea.
Haya, tu sio mada hiyo, ni kifungua kinywa. Sasa bwana, hapa tuna vitu viwili. Kuanzia juzi kati hapa kuna mapigano makubwa tu yako yanaendelea maeneo ya Minembwe, Bilalo Mbili, Mikenge na sehemu zingine za Haut Plateau na Moyen Plateau. Twirwaneho wako wanajitoa na wenyewe wanatengeneza video, wanajinadi, wanajidai kwamba tumefanya kazi kubwa sana. Tumewaonyesha mchezo hawa wazalendo na FARDC na jeshi la Burundi. Kama jeshi la Burundi alikuwa kuondoka hapa, basi watabakia huku wote. Tuko vizuri sana. Kwanza tuko tunapata silaha kutoka kwa wao wenyewe wa FARDC. Sawa wanakuja kutuatakia, sisi tunapata zile silaha tunazibeba. Ili wali hao hao ndo wako wanalia kwamba FARDC, jeshi la Burundi na wazalendo wako wanawapiga kwamba wao ni raia. Hiyo ni ya kwanza. Na ya pili tutagusia hapa na hapa, nini ambacho diaspora inaweza kufanya ili kuleta mabadiliko nchini? Comportement gani ambazo wako naziafishia kuanzia kule kupigana kule juu ya nchi yetu iweze kuendelea. So haya ndio tutazungumzia. Tuanze na haya ya Minembwe. Jana walikuwa wanalia aseme tuko encerclé, bana prepare genocide juu yetu. Leo wanasema tuko vizuri na tutaendelea kupiga nani armée burundaise mpaka irudie kwao. Hao ni watu wa aina gani?
Mimi ni kama nilivyoongea Ijumaa iliyopita hapa, nilizungumzia nikasema Na mchezo wa panya, kuna mchezo wa panya, mchezo unaoendelea kati ya waasi na serikali. Wale pale ni watu wa kuwatoa kwa dakika moja tu, dakika moja, wala haiwezi kafika, wala haiwezi kafanya saa moja. Wale pale wote wote wote, na huyu awe mavideo ni kuposti mavideo, hawana uwezo. Yani ni wale wale wa M23 wanajaribu kujigawa mafungo mafungo kwa kusumbua serikali. Sasa swali litakuwa kama hawa wa nani huyu nini huyu namtaja nani huyu, ikiwa kama Traneo yeye ni adui wa ba M23, si ni mshiriki eh?
Twirwaneho. Yeah.
Ni wa adui wa ba M23. Ina maana unataka kuniambia kitafuta nafasi Kongo au julikana ni lazima uende ugeuke mwasi. Hivyo ndo inavyoonekana Kongo, sababu ukiangalia viongozi wote hao wenye ambao ni kuonekana mserikali ya Kongo wote ni barebere. Hii inakaje kwenye serikali? Yaani mtu anaanza urebere ndo anaenda kuishia sasa kwenye serikali. Unapana kwanza mimba, alafu ndo baadaye unaoa, ndo hivyo. Manake unaambia watu wote wafanye hivyo. So hivyo vitu sio kweli. Ni serikali, kuna haina mikakati serikali, haina ile hali ya kutosha, haina decision, hawana hiyo decision serikali. Kule hawezi hata hawawezi kuongea, wale hawawezi kuongea sababu hata sehemu kwenye ambao wanakaa anaweza kwenda kuwatoa mu 24 hours na wote kuwasambaza, lakini kwa sababu kwenye serikali kuna watu wao, ndio maana wanajigamba. Mimi nikupe mfano mmoja ninaotoa. Matatizo ya Bukavu na Uvira na Goma inachangia pakubwa sana, yani ina vurugu kwanza, sababu leo ukimtoa Munyamurenge, ukimtoa Munyarwanda, umwambie aende akae Pweto, hawezi kukaa. Ukimwambia aende akae hata Kilwa, hawezi kukaa. Kwa nini? Sababu kule mizizi hana. Umenielewa? Nikupe kuna huu mfano nataka niutoe mimi. Masuala ya kuoana kati ya Wafuliru na nini na hawa wajamaa wanaonekana their friendship, wana urafiki. Yani imeshakuwa, yani huko imeshakuwa kama vile kawaida. Wakati watu wanakufa, yani inakuwa kama vile ni uwanja wa chai. Hawa wajamaa hawa Wanyamurenge na uasi kulikuwa we ni kutapakaa Kalemie kote huko Burebere, kabila kuanzisha. Mwenye alikuwa mwanzilishi alimpaka ile kazi ni mdogo yake nani, Zoe alifanya hiyo kazi, lakini kilichotokea ni nini? Wenyewe Baololo kule na Watabwa na nini walifoka, walitomboka kabisa. Leo Mwinyamurenge, mimi nakwambia Baraka1, jaribu kumwambie Vyura, kumwambie hadisi ya Vyura. Ukimwambia Vyura au ukimwambia mimi natoka Kalemie Vyura, ukimwambia hiyo jina hawatakaki kuisikia. Lakini leo cha ajabu, uangalie pale kwenyewe walikuwa wengi, yake ile ule mji ulikuwa kuanzia yani mji wote Kabale mpaka kule kama ni sijui ni wapi. Wakati walingiliwaka pale walipigwa vibaya na silaha yenye ambayo walikuwa kuna kawaida kurundika vimakuni afu wanaweka silaha mule, mpaka leo hawajawahi kurudia. Kwa nini pale tu Mrengo wang'ang'amie pale? Waliondoka miaka na miaka, waliondoshwa kwa nguvu. Kuna wakati fulani ukiogopa lawama huwezi ukafikia malengo. Ukiogopa lawama hauwezi ukafikia malengo. Kitu chochote unaona kwenye maisha ni lazima wewe kufikia mpaka hii studio yako isimame na sisi tukusikie leo. Ulipambana, Ulipambana. Sisi tunaongelea tu kiurahisi, tunasema Baraka1, lakini mwanzo mpaka hapo ulipofikia ulipambana. Chochote unachokiona kudunia ni kupambana, usiogope lawama. Usiogope lawama kwa saa, yani sio kwa kuhesabu. Wakimchukua tu kama ule majoro mwenye kuwa ni majoro kama ni Lete kama ni nani na mzee Kashama, kama ni Kashama ule mwenye kuwa Ituri, ule mzee kumchukua mwambia kumchukua ule mzee ni askari wa zamani tangia wakati wa Mobutu, ni mzalendo.
Luboya.
Ule mzee ni mzalendo wa kutosha, sababu Ituri ilikuwa ni kuchafuka kweli kweli, lakini uangalie vile kisha na imetriza na iweka chini. Kumchukua ule kumwambia tunakupa mission ya wiki 2, uende usafishe alafu urudi huku kwenye huku. Ni kimya, lakini kwa sababu wale wenikuwa kule weni kupigana nao na huyo na huyo wote ni wamoja. Yani vita hii ilishakuwa kama ni kipato, hawajali tena kufa kwa watu, ni kipato, ndo biashara yenye iliingia kwa, hakuna kazi nyingine ya kufanya. Sasa kama itaisha, inaonekana watakula wapi? Na bila kujali kama raia ni wenye kuteseka, ni wenye kukimbia, wenye kuacha watoto wetu wasome vizuri, wadada yetu wenye kusambaa, mabibi yetu wapo porini, hawajali. Wenyewe askari wanageuza biashara.
Hao wakimbizi wa Rwanda wanaojiita Wanyamulenge, sijuzi hapa ndo waliandamana, wanaandamana kwamba jeshi la Burundi linawazingira, wanakosa chumvi, wanakosa nini. Jana wanatoa mavideo wanasema kwamba wamekunguta jeshi la Burundi, wanakunguta watu na wako vizuri. Hii inaleta picha gani kwao na kwa serikali?
Hii inaleta udhaifu wa serikali yenye tuko nayo, inaleta picha ya udhaifu. Swali ni moja tu, yaani tusiende, swali ni moja. Kama hawa ni Wakongomani, kama wewe ukiwa na mtoto yako wewe, yaani ukitaka kujua niki, ukiwa nyumbani unakaa, kuna watoto, mke wako anakwambia Baraka, huyu ni mtoto yako, huyu ni mtoto yako, huyu ni mtoto wako, sawa, si ni watoto watatu au wanne tano. Sasa miongoni mwa wale watoto mna watoto wenye ambaye umepandikiziwa sio watoto wako kama watatu. Siku utakuja kupiga wale watoto wasiokuwa wako, utasikia mama yake atalalamika, si ni watoto wako? Kwa hiyo maana yangu ni hivi, yeye hawa wanasema ni Wakongomani na wanafanya makosa Mkongo na ni Wakongomani, wachapwe. Uone sasa mwenye kuwa nyuma ya Rwanda ndio inakuwa anapiga kelele, sio serikali Kinshasa, sio Wakongomani wenye kuwa ni Rwanda. Kumbe hawa sio Wakongomani, ni wenye Rwanda. Hawa ni wenye Rwanda wanatumika kuspaya Mkongo, kujua ni nini kinaendelea, na walianza kupandikizwa muda sana. Wanasema kauyoka kalianzaka kadogo, muda wa siku inakuwa kubwa. Yaani matatizo yanaanza madogo, muda wa siku yanakuwa makubwa. Hii shida ilianza ni ndogo, lakini sasa hivi imeshakuwa na hawawezi kwa control tena. Kinachotakiwa kufanya hapa sasa hivi ni nguvu kubwa itumike bila kujali, wenyewe waondoke kwa nguvu. Wewe unaona kazi inayotumika Chicago, Marekani, hapa Marekani. Sisi si tuko hapa, watu weko napigwa vibaya bila kuangalia we ni mama, we ni nani. Funga kamba, tupa huku, kwenda peleka. Ulishaona Trump analaumiwa na nani? Hiyo ndo nguvu pekee yenye itawafanya wengine wote wanaogopa, wanaanza kuondoka wenyewe kwa wenyewe. Unaona? Sasa kwa hiyo hiyo nguvu hiyo hiyo ingetumika leo, kama mtakuwa mnaachia, mnaona kinachoendelea Tanzania. Unaona kinachoendelea Tanzania. Tanzania haiwezi kuwa katika hali ya iliyozoeleka zamani, imeshaingia matatizo. Kwa nini? Kwa kuwaruhusu hawa wageni. Ndio kinachoendelea. Hawa wenye tuliwagusia watu wa Chadema hawana nguvu, lakini wenye power, yani wenye kuwa boost ni watu wenye kuwa nje ya nchi. Ni nani aliyowaruhusu hao mpaka waingilie ndani? Na ndo shida yenye ambayo inapatikana Marekani. Wenye kuleta shida sana sio wenyeji wa Marekani, ni wageni. Kwa hiyo ni serikali, ni mujibu wa serikali haijafanya vya kutosha wale watu, haijatoa decision, Haijatoa decision. Inaogopa Umoja wa Mataifa. Mataifa si wenyewe waasi. Kwanza mimi sitaki mtaje wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa ndio walituletea kanisa, ndio walituletea mvurugo. Mvurugo wao ndio kupata kwao. Kwenye kuchafuka maji ndio kwenye wanachota. Unaona leo Tanzania inatishiwa, unasema usalama hakuna, oh nini na nini, ndege siteremke. Si ni upuzi mtupu? Mbona Makalifornia wanaandamana na ndege ilikuwa inakuja wanaunguza mpaka kwa airport eh? Huo ni upuuzi. Yaani mwenye kufuga ndio ana kucontrol. Likija swala la Afrika la matatizo, kwa mfano Kongo, Umoja wa Mataifa RCC inapatikana. Leo Marekani, Trump huyu anaenda kukataa, nasema Gaza hakuna hata John Seed. Kweli watoto wanauawa, anamkingia Netanyahu kifua. Kwa nini? Kwa sababu Israeli ni wa Marekani. Kwa wenye kujua historia, sisi ni waraia wa hapa, tunasomeshwa, tunajua kila kitu, siwezi vingine kuviweka hapa. Ndio ukweli.
Ili kuweza kupata amani ya kudumu, swali linarudia tena kama kawaida, maeneo ya Minembwe, Mikenge na sehemu zingine, kati ya hawa wakimbizi kutoka Rwanda na wenyeji na pamoja na serikali na jamii ya kimataifa, nini kifanyike?
Kuna option mbili. Option ya kwanza imeshafanya kazi ya kufanikiwa. Mfano mimi nazoea kutoa sana. Kuna option moja, ile sehemu yote kwa ajili ya amani. Kuna watu walikuwa wanagombania mtoto mbili, mtoto mmoja, nadhani hiyo sura unajua, lakini muda wa siku mwenye mtoto alijulikana ni nani. Pale hakuna dawa ingine. Kama serikali itaacha raia kwa raia wapate suluhu, sababu tangia mzozo ulienda, serikali haijatoa decision. Kunakuwa decision ya kuzunguka na kunakuwa decision ya kutatua moja kwa moja. Lakini serikali anachokifanya haendi moja kwa moja, anakuwa anazunguka. Ina maana serikali, kuna viongozi ndani ya serikali wapo wanaogopa ni wenye Rwanda, ni viongozi wa Kinyarwanda. Rais wetu ni kama bado, yani yupo anapita pembeni.
Sasa tugusie hii point ya pili. Ni mchango upi ambao diaspora iko inafanya ikiwa iko huko kwa ajili ya kuendeleza huku, kuendeleza Kongo? Sababu taifa ambalo linaonekana watu wake wako distrait ni taifa la Kongo. Wengine wanafanya mambo makubwa makwao, wanasaidia nchi zao kwa njia yenye iko sahihi kabisa, lakini kwetu kama kuna kaugumu hivi, shida haswa ni nini? Nyinyi mmeishi miaka mingi huko.
Diaspora wa Kongo kwanza ni nani? Hilo ni swali kwanza kabla sija kujibu.
Kama wewe Kama wewe pale, wengine kina Kizabi Ayeba, Mashaka Yamba, Dieudonné Butoto, kina Biondo Kilamba Mawe, kina Da Feza, kina Da Laetitia nani, wote wako diaspora.
Diaspora wa Kongo ni nani?
Mnafanya nini kule ambacho mnashindwa kuja kusaidia nchi kwa njia yoyote ile, maendeleo kinini, vyote?
Acha nikwambie ndugu yangu, na ndio maana nimekuuliza hiyo swali. Ndio maana nilikuuliza hiyo swali. Kuja kwa Marekani, kama ulikuwa maskini utaendelea kuwa maskini. Yaani kuja kwa Marekani, kuna mtu mwenye ambaye alikuja Marekani na alijua alifuata nini Marekani. Yaani iko hivi, ukiwa na pesa we Baraka1, watu wawili au watatu, kuna mwingine anatafuta mtaji, akiupata anafanyia kazi. Ukimupa ile pesa anaifanyia kazi, na kuna mwingine hajui cha kufanya. Ni kama leo uko na mke, ukiwa na mke nyumbani, jaribu utoe $500 tu umupe, uone kitakachofanyika. Ataenda kununua vitu vyenye ambavyo havina vya msingi. Huyu mwanamke ni takataka. Na mwingine mwanamke ukimupa $500, cha ajabu anabeba tu 200 anaenda kuuza unga wa ngano na sukari. Ukimuuliza ni nini, anasema niliona hii pesa isikae bure, nilibeba 100, na hiyo 100 utakuja kukuta tena za 500. Huyu ni mwanamke mwenye akili. Kwa hiyo sisi wenye kuja huko, wa diaspora wenye walikuja huko, kuna wengine, kumbuka, wengi walikuja ni kama ukimbizi, yani kama mtu unakaa tu pale.
Malengo ya kuja wengine huku wa Marekani ni Marekani kubeba watu wafanye kazi, sababu slave iko pale pale, lakini iliingia ikapitishwa mu wakimbizi, ndio maana vita haiwezi kasimama.
Mm.
Vita haiwezi kasimama sababu nyuki ukishaiwekea moto, nyuki zinasambaa, tunakuwa na muda wa kutoa asali, si ndio? Au
Mhm.
kwa hiyo watu waliokuja huku weni kuwa na malengo na kwenye walitoka ni wadogo sana, ni wadogo sana, sababu kwa akili tu ya haraka haraka hawafanyi chochote na wana mchango wowote.
Mhm.
Hatutaki tuwekane hapa, huyu umeshafanya nini na wewe umeshafanya nini, tukiambizana, lakini ni ukweli. Hata mimi mwenyewe ni kuongea,
Mm.
sababu mimi leo naweza nikakwambia nina mchango mkubwa, watu wasiopungua huenda, mimi mwenye kuongea, watu wasiopungua huenda 50 mimi wenye ambao mimi nimeshaona kama nimefanya kazi, wanafanya kazi kwangu, siongei tu, sababu kuna mtu anaweza akakuhoji yeye analifanya nini bila wewe kunisikiliza. Mimi nina watu 50 Lubumbashi wanafanya kazi, unaona eh?
Mm. Ambao wanakula mshahara.
Wanapata mshahara na waja, sijawahi kuwachelewesha mshahara wao,
Una uhakika na hilo?
sijawahi.
Una uhakika na hilo?
Nina uhakika sana.
Mhm.
Kwa kujua nina uhakika, siasiliani na ule mwenye ambaye namuweka pale kusimamia, naasiliana na wale wenye kupewa hiyo pesa.
Mm.
Kuna muda mimi napigaka naambia siku nataka niongee nao, kuna renyo, kuna siku asema nataka naanza kuhoji moya moja,
Mm.
namtoa ule mwenye nilimweka pale, namwambia nataka tu nijue, kuna vitu nataka nijue, wewe toka kwanza nje. Manamba yao ninayo, majina yao ninayo, kila mtu mwenye kufanya kazi pale naomba list ya wote. Na siku nilienda pale, ile ile list nilienda nayo ndio nilitaka wale watu niwaone.
Mhm.
Wewe unafanya wapi? Mimi nafanya hapa. Wewe unafanya wapi? Mimi nafanya hapa. Nina uhakika nao na ile list. Sio unapeleka pesa tu, unajuaje kama ile pesa nawafikia? Hata ile pesa nakusanywa pale wanalipa, wewe unajuaje? Ni lazima. Kwa hiyo kila mtu afanye kile ambacho anaweza kaona kama anafanya, lakini watu wali mawazo ya kitu kufikia malengo, ndugu yangu, ni nia,
Kwa nini wengine wanashindwa? Mm. Mhm.
ni nia. We angalia ndege, ndege ana mdomo mmoja tu, lakini ndege mpaka kufikia kujenga kichicha anaweza.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia ndege kama anaweza, huku tuliokuja, mfano ni moja. Unajua mimi nikipata 10,000, 10,000 ni hela nyingi sana mimi kwangu, lakini kwa mtu asiyokuwa na akili haina hela nyingi sana, ni hela ndogo.
Mm.
Mimi nikipata hiyo 10,000, sababu mwa hiyo 10,000 kompyuta ni $400 Lubumbashi pale. Kwa hiyo mwa ile 10,000 mna makompyuta mangapi?
Mhm. Ya kutosha kibao.
Mna kibao. Na ile makompyuta mimi nikishanunua, ninachofanya ni kutafuta tu sehemu moja nzuri, kama ni Mkalebuka, kama ni sehemu gani, kama ni Mjanja, napata nafasi ambayo inaonekana ina nafasi, ina space, nafungua hata shule yangu pale ya kusoma makompyuta. Utapata wanafunzi wangapi? Hiyo ni moja. Au hiyo 10,000 mimi tuna watoto wengi sana wa dada waliopewa mamimba bila kumaliza masomo. Nikupe ni mfano. Naenda nanunua mashini. Mashini ni desa 50 au tuasa ya miguu. Nakupe mfano, mashini ya kushona. Leo naenda kununua ile mashini, itakuwa ni mashini mangapi mwa ile 10,000?
Mm.
Nafungua sehemu moja fulani ya kushona, na nikiwa hata na demi dolari yangu nanunua manguo ya kushona. Sijapata pesa, sijatengeneza pesa, haujaajiri watu. Lakini hiyo 10,000 ni ndogo kununua gari. Tena gari yenyewe sio kama ni gari ya 2000 ya 2025, ni gari ya 2000 pengine 19. Gari ya ovyo ya kufa Marekani ndio na kila siku naitengeneza. Sasa ungeanza kwanza hii kimbele, sababu kesho inaweza ikakusaidia. Lakini hayo mawazo hatuna. Mtu anaenda kuchukua nyumba ya 500, 300, inategemea na sehemu unanunua, 300,000. Hicho ndio kitu kilivuruga watu sana. Tengeneza kwanza kitu ya kukuingizia kipato. Mguu ukiumwa mkazi mchike ni mwenye unafanya kazi, pate na namna kwenye kutaingia pesa kipindi wewe unatibiwa, sana Mauvira huku, unanunua uwanja mkubwa, unafanya village yako, ukiweka 40,000 kwa ule uwanja, hata iwe tu manyumba ya kupangia kawaida, ndugu yangu, pesa itakupiga chenga. Hiyo ni maisha yako, utakula mpaka kizazi. Lakini tunaenda na uongo kusema bwana Afrika vita nini na nini, huku watu wanakufa kila siku Makentaki, wanatibuliwa, wengine mamasasi tu, anakaa kunyumba pa alikufa. Uliza Wabembe wenye kuishi hapo, watakuambia hiyo taarifa. Sababu tu ni vifo vya wakimbizi, ndio hivyo hivyo, utampeleka wapi? Lakini kila siku Kentucky watu wanakufa, Missouri, Mississippi, wapi watu wanakufa wa Afrika, wandugu yetu walikuja hapa. Kwa hiyo akili yetu, unaona mtu aliogopa anasema kwa Afrika ni kuna machafuko haya, anakaa kimuguu kikishaanza kumsumbua ndio anaanza kukupigia sasa. Sasa mjomba yuko atenda vile, hali ngumu, mnirudishe mguu tangia hii siku yote siende kukazi bwana, mguu unaniisha ye manga manga. So, utaenda kutibiwa kwenye ulisemaka kuna fujo.
Wengi wanakimbia uchawi, wanakimbia kurogwa bwana.
Eh? Ni, sasa si ulikataa ukasema kule watakuroga. Sasa mguu na kuuma kubulaya, unataka waende bakutibu, sababu ukienda kwa hospitali huku watakata mguu, huku hakuna masiara, na unajua kweli mguu utatibiwa ni nyumbani. Sasa kule ndo kuna wachawi walisema watakuwekea sumu, watakufa. Mbona we ni kuuawa hapo anakufa? Ni uongo, ni upuzi. Kuna wengine wanakufa Afrika baada ya kuondoka, walikimbia wanaacha makesi. Alikimbia akapana mtoto mimba, akakataa, akafika Nyarugusu akaoa mwingine. Wengine kufika Mlelo Nyarugusu tena anaoa, anaacha mtoto wa watu, anapana mimba, anamzalisha, kumwambia kulipa, anakataa kulipa, anakimbilia Ulaya. Hapa Ulaya beko banarokana hapa wenyewe kwa wenyewe, wanajuana kwenye walitoka. Ulisikia kipindi kilipita, oh, bazee wa Kibembe beko, hakuna mzee wa Kibembe mchawi, ni uongo. Vijana wenyewe ndio wanajiroga. Wewe unaenda kumpa mtoto wa mtu na yeye ana future ya kufika Ulaya, unategemea nini? Alafu wewe unakwenda Ulaya, unategemea nini? Ule mzee anakuja kufika Ulaya na kukuta, unategemea nini? Unaona, kazi ni asubuhi, jioni mshahara. Kwa Mungu ndio tutamuliana hapa. Hakuna wema. Usilete amani wakati wa vita. Vita ni vita. Ulinitendea mtoto yangu na mimi huko Mungu tutaenda tunajuana huko huko. Mimi sio Yesu, ukinipiga kofi kuna mimi nikugeuzie malipo hapa hapa. Ni lazima nitakinukisha. Hiyo ndio inayokuwa uhalisi, sio kama ni tu tunakutana na wewe utaniroga, no. Kwa hiyo wenye tunaishi nao hapa, wenye kuwa na maoni kwa nchi yetu ni wadogo sana.
Yeah.
Sio wote, ni wadogo, wapo wenye kujitambua. Kuna watu wanaishi hapo wana manyumba Uvira, Malubumbashi, mawapi. Mimi naweza nikafanya kitu kusema nchi Tanzania, lakini hau Burundi, lakini niwe na uhakika kabisa kuona kabisa ni sehemu gani naweza nikaishi katika amani na kitu changu najivunia hichi, sitasombwa.
Kwa dakika moja unawashauri kitu gani?
Ndugu yangu, kwa dakika moja, wewe ni kwa inakwenda, tujenge kwetu, tujenge kwetu, kwetu ni kwetu tu, tujenge kwetu. Tuko tunaona kile kuendelea Ulaya hapa leo zaidi sana ni jilikite kwa sisi bababa bamama hapa Ulaya ni nchi ya wanamke. Mkivurugana naye mna watoto, hamna watoto, ndugu yangu wewe ni out. Sasa ni out, utavurugiga muda wa siku, unaanza kutembea unaongea wewe mwenyewe barabara, mwisho magari kugonge. Unaona? Kumbe ukijitambua, ukijipata, jaribu kuita Bwana Baraka, huko hapo asema bwana, niko na garanti mi dolari yangu hapa. Ni nini nifanye? Usifanye duka, hapana. Usifungue biashara ya duka, hapana. Jaribu kuinvesti kwenye udongo. Kama unaona kwenu ni wachawi, tafuta mtu, mama yako mzazi, mpaka unakuwa hapa kukuroga, tafuta au invest wewe mwenyewe, nenda ufike kabisa, unakaa shudakata hotelini. Kama ulitoka ni Bukavu sawa, kama ulitoka Lubumbashi unakimbia, nenda Uvira, hawakujui. Muji ulipita, watu waligoma inakamatwa, hatukuona walifu wa manyumba sana, si ndio? Nyumba itabaki ni nyumba yako tu. Tukiachilia mambo ya siasa, nyumba itabaki ni nyumba yako tu, na ukirudi unarudi, utarudi ni kwako, haujaua mtu. Yes, lakini kuna watu walizoea kuhangaika. Hata uende Ulaya ni wale wale wako wanahangaika, ndugu yangu. Ulaya huwezi kusaidia chochote.
Kwa hiyo watu wajitambue. Unaona wenye Rwanda, nilete mfano, hawa jamaa ni wenye kujenga kwao sana, na wale wenye walitoka, wale wenye kujificha. Unajua wengi wanajificha Mkongo, ila hawa unakuta ni Waganda, wengine wanatoka huko Masisi, kama ni Masisi nataja vizuri. Wapo wakija hapo akipata pesa, cha ajabu unamuuliza ulitokea hapa, nakwambia Kongo. Sawa. Muda wa siku nasikia bwana, nimeshajenga, nimenunua uwanja, nyumba imesimama. Unamuuliza wapi, anasema Kampala. Swahili yenyewe ni ya kusuasua tu. Kwa hiyo hauwezi, unajua ndo wale wale. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama ni Mkongomani, jaribu kuinvest kwenu, jenga kwenu, kwenu ni kwenu. Huku hatuna na muda wa kudumu. Utakosana na mke wako kesho, wale wanakuambia haya, unaona maisha yanakuwa magumu, unapewa child support ya kulipa watoto 4, unaanza kutembea miguu, unashika mkichwa. Leo nikupe mfano tu nimalize hapa. Unajua ni kwa nini wanaume wengi wanakuja kuoa Afrika, wanaacha wanawake huku? Unataka uniambie wanawake huku wanakosekana? Wanawake huku wengi au wanaume wengi wenye kudumu, wanawake wenye kudumu kwetu Afrika wengi wanadumu, manake ni ile huyu Innocent na no, wanaitwa nani huyu jamaa Innocent nani aliimba muziki moja hivi asema ukiwa mwanamke sijui, siwezi nikaongelea sana hapa, lakini kiukweli wanawake wengi huku baada ya kushika ile 1000 2000 hawaeleweki. Hii ndio kitu nafuruka, hawaeleweki sana. Kwa hiyo mtu anaangalia nini kifanike, mtu anarudi huko nyumbani, anaoa na anaacha mwanamke huko huko, anaanza kujisara. Akija huko anakaa miezi miwili mitatu, anakusanya chake, anarudi nyumbani, lakini anaenda kufanya vidashi too late.
Yeah, kwa hiyo inabidi uwe makini sana.
Unaona, kwa ye umechelewa, fanya yeah, wao makini sana. Alafu unakuta hiyo nyumba mmenunua. Unajua sisi wanaume tunakufa mapema na mapresha hivi sasa hivi. Sisi mara 10% tuna vitu viwili tu, mwanamke akuheshimu ndio kitu cha kwanza. Tuhitaji kupendwa sisi, mwanamke ndio anahitaji kupendwa, sisi tunahitaji heshima. Mbili, tunahitaji kuwa na mazingira ya kuishi baada ya leo au kesho. Sisi ndo hali yetu tulivyokuwa sisi wanaume, na kuboresha kile kenye ambacho najua hiki nimelipia mali, nisiwe tena nikikitafuta nalipia na kwa kama vile kwa nalipia kodi tena. Leo kuna watu nataka nimalize haraka haraka hapa. Ni kuna kitu nataka kukiongelea sana. Watu wanasema kama Kongo kodi inapita. Kuna mtu nilimsikia kwenye kipindi anasema Kongo kodi inapita. Kulipa kodi, ndugu yangu, hakuna nchi inalipwa kodi kama vile Marekani. Kodi ya Marekani yoyote kama yupo aje abisha hapa niambie, asema ndio. Leo kwetu kishajenga nyumba yako, hauna na taarifa maji utalipia ni kwa mwaka, hauna taarifa ya kubebesha uchafu, hauna taarifa ya kulipia umeme, utalipa ni kwa muda, nyumba ni yako wewe kwa jina lako. Marekani unakuwa unanunua nyumba, utamaliza kulipa hiyo nyumba kwa benki, lakini utaendelea kulipa sababu Marekani hawaruhusu kuuza ardhi. Ni kama Tanzania, ardhi haununui, lakini Kongo tulipata nafasi, na kama Burundi ukinunua inabaki ni yako wewe mwenyewe tu, ukiondoka watoto wako na familia inamiliki ile sehemu. Watu hawaoni hiyo nafasi. Sasa ni tofauti. Mimi nilikuja Ulaya nikutafuta. Kuna watu walikuja kwa sababu ya kupotea, mimi nilikuja nikutafuta.
Haya bwana.
Ndio tofauti tuliokuwa nao.
Na aloenda kutafuta anarudiaga. Sisi Mkibembe tunasemaga kama Wailonda ona osa lubola hata mtema. Ukienda ukikosa venye ulikuwa unatafuta, rudisha basi hata roho yako tu, urudi nyumbani salama tukuone.
Ndio.
Basi.
Na ndio maana mimi ndugu yangu, mimi ni kila mwaka nashuka Afrika. Kila mwaka kama hivi niko nakuja, kila mwaka nakujaka nyumbani, kila mwaka.
Haya bwana.
Sijawahi kukosea. Kwa hiyo hauwezi ukamtengeneza.
Karibu sana. Karibu sana Baraka1 TV.
Asante ndugu yangu.
Ewa, tuongee mambo mengine kesho. Na kushukuru sana.
Sawa, nashukuru ndugu yangu. Kesho tunagusia kwa sababu ya Rais Tshisekedi kutembea tembea. Kesho tutakuwa na hiyo pointi.
Okay, tutaikazia sana. Na walikuwa ni mchambuzi wetu Saidi Mwinyi bwana. Bwana Mwinyi Amani. Hii jina Saidi lishaka sana. So tukutane majira ya saa 9. Bye bye.